Na wale ambao wamesalia, sasa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba Kenya haitabaki vile ilivyo. Nawapongeza sana jamii wa Kenya kwa sababu tangu juzi, tangu yale yalitokea upande wa Mandera kutokea, watu wa Kenya ni kama wamepatwa na motisha nyingine ya ajabu. Wameingia kwa social networking, wametuma habari za ajabu, kwa sababu sasa dunia iko hyper connected. Vile tunavyozungumza hapa sasa hivi yanarushwa moja kwa moja kwa mitandao ya intaneti duniani kote. Na kwa hivyo mniruhusu niseme hapa, ndugu Otieno Kajwang', kwa vile dunia ameiwacha ikiwa leo hii ugatuzi ikiwa vile ulivyo, dunia nzima yaomboleza kupitia mitandao ya internet. Namkumbuka aliyekuwa host wetu, waziri mkuu wa nchi ya Malaysia, alipatwa na mshtuko mkubwa kabisa aliposikia yale yalifanyika upande wa Mandera. Na ikiwa waziri mkuu wa Malaysia anaweza kuhuzunika vile, tunauliza, je, wana Jubilee walikuwa wapi na wako wapi? Hata sasa ni jukumu yako na mimi kujichunga, kujilinda. Kenya ni lazima sasa tuchukue mamlaka vile ambavyo tulisema Sabasaba. Nataka mjue Jubilee ilikuwa tayari kabisa kumshika ndugu yangu Raila na mimi na Weta kupelekwa korokoroni tarehe 7 Julai. Na wakaja walijaribu, kama mkikumbuka, wengine walienda kotini kusema hai mambo property ikiharibika hawa ndio watakuwa responsible. Wakaenda kwa mahakama, lakini mahakama wengine wakapuuziliwa mbali kwa sababu wanajulikana akili sio timamu sana. Na lazima sasa tuwajue, na Wakenya tuamke, tujue kwamba Kenya haiwezi kuwa vile ati usual business as usual, forget and move on, ati tusahau na tusonge mbele. Na ni wale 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 waliiba kura. Na ndugu Otieno Kajwang', as a learned brother, was in the forefront of fighting the struggle for justice, kwa sababu ni wazi kwamba ndugu yangu Raila na mimi hatukushindwa, kura ziliibiwa. Na kama unapenda Kajwang' na unapenda nchi yako, basi wewe jipige moyo konde na useme mwaka ujao wa 2015 utakuwa ni mwaka wa real change, ambayo ndugu Kajwang', ndugu Raila na wenzetu ambao wamekuwa viongozi ambao wameumia zaidi wakiwa hai kwa sababu ya uhuru wetu kama nchi hii. Mwaka wa 2015 will mark the realization of the final liberation of our country. This we shall do in tribute to our brother Otieno Kajwang'. Nasema hivi kwa nini? Okoa Kenya. Nani sasa hajui, hata kama ulikuwa na tashwishi juzi kutokana na vile hali ya usalama ilivyo. Sasa nani ambaye hayuko tayari kujiokoa? Wangapi wako tayari kuokoa Kenya jameni? Huku tukimsindikisha ndugu yetu Otieno Kajwang'. Na kwa hivyo mwaka wa 2015 ni mwaka wa kuokoa nchi. Mimi nimesema wazi na ndugu yetu Raila tumezungumza wazi. Tulikuwa katika cabinet iliongozwa na Rais Kibaki, na vile mambo yalifanyika, watalii wakadhulumiwa hapa na pale, basi baraza la mawaziri likaamua kufuatilia ile hot pursuit doctrine. Haikuwa nia yetu askari wetu wa Kenya wakae Somalia mwaka nenda miaka nenda miaka rudi. Kiini haswa Cha kutokuwa na usalama katika nchi yetu, nibainishe wazi hapa, tukimwaga Ndugu Otieno Kajwang', ni vile tuliingia na kukaa. Sasa inasemekana hata askari jeshi wetu wengine wanauza makaa nchi za ng'ambo, na mnajua kwamba haiwezekani. Watu wanaona kama wanadhulumiwa. Sisemi kwamba kulifanyika makosa kupeleka askari jeshi Somalia, la. Mimi binafsi, mnajua wenzangu wananchi wa Kenya, niliuzika vilivyo kwa katika juhudi za kutafuta amani katika nchi jirani ya Somalia, kutoka nyakati zile za Aidid, kutoka President Hassan na wale wengine Yusuf, President Abdullahi Yusuf na wengine wote, hata nikabajindika kwa sababu kule ni ukabila. Kuna Darod, kuna kabila mbili, Hawiye na Darod, na mimi mwenyewe nikasema hata kabila langu linaitwa Digil Mirifle. I'm sure you cannot even pronounce that. It shows the depth of engagement ambao tulikuwa nayo kutafuta amani Somalia. Jubilee wangetuuliza sasa hivi tutafanya nini? Lakini wao wanasema ati wanafanya press conference pale, wanaenda wanakusanya School of Monetary Studies, wanafanya hivyo, wakitoka huko ni bomb na ni bomb. We now have to reassess our presence in the neighboring state of Somalia.